Unless ni kwamba au unaweza kusema tu kwamba walikuwa hawajui wanachokifanya.
Hivi
Utaratibu ulikuwa mbovu.
Ndo naishia hapo.
Hivi kwa mfano zikawepo tuzo kwenye hiyo category ya msanii bora wa hip hop, wewe ukawepo, utatamani kina nani ambao ukae naye kwenye category ambapo wao wakichukua wewe hutaona kama tuzo ni mbovu?
Msanii yoyote wa hip hop akichukua mbele yangu mimi siwezi nikaona tatizo. Yaani kwamba leo tuseme akichukua Lodize, mimi haitoniuma. He deserves it kwa sababu ana hiyo respect. Sijui umenielewa?
Okay.
Yaani ni kitu ambacho kinaonekana. Umeshaelewa? Lakini utakaponiweka mimi kwenye category alafu ukaja ukamweka Msaga Sumu alafu akachukua Msaga Sumu, hapo mimi nitawashangaa kabisa. Kwanza yani mmemwekaje huyu na mimi? Sababu sisi hizi ni taratibu mbili tofauti.
Labda unisaidie kitu kimoja. Kwa wasanii ambao sasa hivi inawezekana kwa namna moja ama nyingine kwenye game sisi tunawaona kama, au mashabiki zao wanaona kama wanafanya hip hop, lakini wewe ukichekecha kabisa kwenye misingi na utaratibu wa mambo ya hip hop unaona kabisa huyu anachokiimba mbona sio hip hop hiki. Wakina nani ambao unaona kabisa kwamba wanashine kwenye kivuli cha hip hop lakini hawafanyi hip hop?
Akitoka Nay sio? Yaani Nay akiwa yupo.
Yes, hapo nikianza yani nikianza kuwataja hapo ndo nitarudishwa tena kwenye ile ile era ya kusema wani ana hate, wani ana nini.
Hamna. Sasa siku zote ili ujenge lazima uonekane una hate.
Ukweli mbona unaonekana? Yaani sijui hata nikisema hata nitaje majina yani ndio hiyo itaonekana kwa sababu wako wengi.
Hata wanne tu wa mfano ambao tunataka tu watu waokoe waingie kabisa kwenye hip hop
Ndio hivyo nitaonekana sasa naonea.
Mi nikusaidie kutaja afu utaniambia kama ni hip hop au sio hip hop.
tuvae manjuga.
Hebu taja.
Tuanze na Bill Nass.
Mimi nadhani tungerahisisha utaje mwenyewe kwa sababu wewe unaweza kuwa unawajua kwa haraka haraka.
Eh? Naweza nikamsaidia, si wanne.
Hamna.
Akitaja itakuwa rahisi zaidi.
Ataje yeye ndo vizuri. Kwa sababu sinabidi somo litoke kwa mtu wa hip hop mwenyewe.
Kwa sababu ukitaja kuna ambao watakuwa wanasema ndio, huyo sio, huyo sio, tutafanya mchakato utakuwa mrefu.
Kwa sababu tunatamani
Yeye anaweza kututajia watatu wa haraka.
Tuache tu.
kwa sababu tunatamani tuweke kitu sawa.
Tuache.
Kwa mfano kama jana Lunya tumeambiwa wanabana pua. Famasiala nini? Ndio maana tumesema wana ataje. Jana tumeambiwa Lunya anabana pua.
Koja tumegundua kumbe kuna watu hapo kwenye hip hop na sio watu wa hip hop.
Roma na anacheka. Na wanabana pua.
Kwenye group inabidi waleftishwe.
Wapo.
Kwanza unakubali Lunya anabana pua?
Mimi simsikilizaji kwa kweli kuhusu kujua kubana pua au kutokubana pua. Mimi ninachojua tu kwamba ni msanii wa Sony.
Sio wa hip hop.
Ndio ninachojua hicho.
Lakini ndo anaown tuzo ya msanii bora wa hip hop nchi hii.
Asi anafanya hip hop.
Ndio maana nikasema ni msanii wa Sony. Umeshaelewa, moja kati ya vigezo na masharti vya kuzingatiwa ni msanii wa Sony.
Sony, si ndio?
When it comes
Back to the point.
Umeshaelewa.
Wanne wale kama mkubwa wa kazi ambao tunataka tuiokoe hip hop.
Ndugu yangu, mbona kama mmenikazia mnataka watu wani mind?
Ielewe mitaa, ielewe sanaa. Tutajie watu wanne ambao unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine wamekaa kwenye kivuli cha hip hop, na tunataka tuhakikishe kwamba hawa vijana nao pia waelewe hip hop ni nini. Wasiwe tu wanaisikia tu kwa midomoni mwao na wasijue hip hop ni nini.
Waache bwana, tuache tu.
Kwa heshima, wanne tu mkubwa.
Tuache. Sometimes bwana, sisi mimi bwana maneno yangu sometimes waga yanaishia watu wanaingiaga kwenye matatizo huko kwa sababu wani kasema. Kwa hiyo mimi waga bora acha ninyamaze tu.
Sasa one, wakati unalichakata hilo jambo, mimi nakumbuka kuna ule mchongo ule wa mwenetu la Masimba Dangote, wakati unaanza niliwaona Tamaduni Music mlizunguka na Diamond mwanzoni pale.
Waache. Yeah.
Lakini ghafla tukaona kama hampo. Na kilichokuja kusemekana ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuwahandle. Yaani ulijua mabraza, hii story hii songeni kwako. Kuwahandle wale jamaa ni issue ngumu sana. Watu wakapiga simu la akasema hivi akasema hivi, sawa wakubwa nao sometimes mabipolar. Yaani inaonekana kama kuna namna mlishindwana, lakini nyinyi ndo mlikuwa mna ushirikiano wenu ni mdogo kwa wahusika. Issue ilikuwa ni nini pale?
Sio kweli, sidhani hata kama ilikuwa hivyo kwa sababu mimi kwanza kabisa mpaka kwenda nani kwenye Wasafi Festival, wao waliwasiliana na management yangu. Kwa hiyo mimi sijaongea na mtu yoyote kutoka kwenye timu yao zaidi ya kwamba niliongea na Nasibu mwenyewe, na hiyo ilikuwa kuhusu mambo mengine kabisa. Lakini as far as show inavyoenda kuwepo, tulikuwa on time kwenye almost every event, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Na mimi hawajaongea na mimi, walikuwa wanaongea na manager wangu. Kwa hiyo kwenye hiyo sijui sasa kama walikuwa wananiongelea mimi au walikuwa wanamuongelea mtu mwingine, lakini mimi hawajaongea na mimi. Mimi kwa sababu tour yote nilikuwa nasafiri na manager wangu wote wawili.
Okay.
Tour yote tulikuwa na kwa hiyo mimi chochote walichokuwa wanahitaji na mimi naomba wasiniambie chochote, waongee na wewe. Kwa hiyo walikuwa wanaongea na manager wangu.
Sawa. Na speaking Young Killer. Leo kuna mtu alikuwa amenicheki akaniambia bwana JR fanya chini juu Killer aje. Lakini kwa sababu wewe nimekuona nimekumbuka kwamba wewe ndio katika tour ile ya watu wa tamaduni ulimkuta mwanzo ukamleta yule bwana mdogo mjini.
Yeah.
Ila moja kati ya comment ya mwanao Baghdadi amewahi kusema kwamba katika hip hop ya Tanzania utunzi bora uliishia kwa Young Killer. Kila aliyekuja nyuma hamna kitu. Hatusikia Mungu wangu we. Nataka nijue comment yako kuhusiana na hiyo kwa sababu umeiona hiyo hii decade.
Sawa. Kwa kwamba baada ya Young Killer hakuna
Hakuna mtunzi bora mwingine ashaye kupatikana kwenye hip hop ya Tanzania kwa mujibu wa Baghdadi.
kweli. Amemsikiliza Disaster. Amemsikiliza Disaster Vina.
Hivi Disaster alikuja baada ya Killer.
Disaster yani kufahamika kwa Disaster ilikuwa ni baada ya watu kumfahamu Young Killer, kwa sababu Disaster mara ya kwanza amesikika kwenye albamu yangu ya pili. Ndo mara ya kwanza Disaster ameanza kwa watu wanauliza bwana nani anaitwa Disaster wewe. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anasikiliza, inategemea kwa sababu yeye anawasikiliza kina nani. Sikute Baghdadi amezoea kusikiliza nyimbo zake ndo maana anasema hivyo. Umeshaelewa? Labda kwa sababu anasikiliza ngoma zake ndo anasema hivyo. Wapo wengi. Kwa hiyo nataka kuniambia kina Kado Kitengo sio wachanaji au
Watunzi bora.
watunzi, ndio maana nasema hao wote kina Kado Kitengo wapo, yani wako wengi sana yani kina Shaolin Senator, kina Max Cortez, kina Fresh Like umeshaelewa? Yani lakini sasa ndo haya mambo ndo mwisho siku ndo tunasema sasa kina nani ambao wanajihusisha na hip hop na wahusiki nao ndo hao sasa,
Kina Liche Msafi. Kina Liche Msafi wapo.
Sasa
unaona hao ndo kina Baghdadi hao.
Baghdadi pia yupo katika kundi.
Sasa tunamwekaje kwenye kundi? Yaani mtu ambaye anaongea kitu kama hicho wakati vitu vinaonekana afu ana uhuru wa kusema vitu kama hivyo.
Lakini kuna katika comment kama hizo nimewahi kuisikia comment moja ya Uno miaka kadhaa iliyopita, ilikuwa ni muda kidogo, ukisema kwamba mimi simsikilizi Dogo Janja. Nataka nijue sasa hivi bado humsikilizi au taratibu umeflex, umebadilika?
Na mimi Janjaro ni mwanangu, lakini kusema kwamba nasikiliza ngoma zake nitakudanganya. Mimi nilikuwa namsikiliza wakati anachana. Alipoanza kuingia kwenye mambo mengine tu, mimi nikaona bwana aendelee. Sio kwa ubaya, kwa sababu ni mwanangu. Janjaro mimi ni mdogo wangu. Kuna ngoma hadi tushapigaga, nishamwandikiaga mpaka mangoma. Kwa hiyo yani namfahamu vizuri. Lakini kwa hizi nyimbo zake sijui banana sijui nini.
Bana hivi ulikuwa unataka kumwambia nini Femi?
Nilikuwa nataka kusemaje? Kwa nini hip hop ikigeuzwa kuwa biashara ndio inakuwa sio hip hop? Kwa sababu tuliwataja au kuingia kwenye kuimba na nini, wanasema ni kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya pesa. Kwa nini ikiwa inahamia huko ndio inakuwa sio biashara?
Kwa sababu utaratibu wenyewe wa hip hop haukuanza kwa nia hiyo.
I mean inakuwa sio hip hop.
Unatakiwa uelewe kwamba watu wengi wanapenda kuiangalia hip hop kama hivyo unavyosema kwa upande wa mziki.
Ah.
Umeshaelewa? Hip hop ni mfumo wa maisha. Sijui umenielewa? Mziki ni byproduct ya kibiashara ya hip hop. Kwa sababu ideologically MC kazi yake ilikuwa ni kuburudisha. Umeshaelewa?
Oh yeah.
Ikafika kipindi fulani ambao kulikuwa na ubaguzi upande wa Marekani. Ma MC wengi wakaacha kuburudisha, wakaanza kufanya sasa mziki kama kufundisha watu haki za watu weusi na kupambania vitu kama hivyo.
Okay.
Hapo ndo unakuja kukutana na makundi kama Public Enemy, sijui umenielewa, kina KRS-One. Ile era ndo ilianza kufundisha watu kuhusu haki za watu weusi na nini na nini, ndo ilipokuja kina Big Daddy Kane, sijui umenielewa. Ilipofika era ya miaka ya 90, wazungu wakaanza kuona kwa sababu watu weusi wana influence kupitia hiki kitu, tunawezaje kutumia hiki kitu kuwa soko kuchukua hela ya hawa watu. Ndo walipoanza kuwawezesha wasanii wa hip hop.
Okay.
Ndo ikaja kitu kinaitwa commercial.
All right.
Umeshaelewa? Na commercial sio hip hop. Watu wanahitaja kama commercial hip hop. Ile inaitwa commercial rap, sio commercial hip hop.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo hip hop kama hip hop yenyewe ina historia yake.
Tutaelewana tu JR.
It was never supposed to be business. Wazungu ndo walikuja kuweka hela kwenye hip hop, wakafanya iwe biashara kwa kuanza kuwaonyesha watu weusi kwamba mnaweza kufanikiwa kupitia hiki kitu. Ndo hapo walipoanza kuwabadilisha wasanii, wakaona hebu tuimbe vile tupate hela. Lakini initially hip hop yenyewe haikutengenezwa kwa ajili ya hicho.
Okay.
Sijui umeelewa? Ni kama vile watu wanavyosema, yani ni kama unavyokuwa na bunduki. Umeshaelewa? Bunduki ni kifaa tu. Sijui umenielewa? Lakini kinatumikaje? Ubaya na uzuri wake ndo unakuja hapo.
All right. So kumbe hao wanaofanya hip hop commercial sio hip hop commercial, ni commercial rap.
Yeah. Ile ni ile commercial rap.
Ala.
Thank you.
Bana, mara kadhaa hapa kwenye mazungumzo nimeona kuna listi ya wasanii wanajitokeza tokeza wakiwa ni watu ambao One The Incredible hawasikilizi.
Mkubwa, unasikizaga muziki gani? Kina nani unawasikiliza?
Anasikiliza wasanii wengi, lakini kuna muziki tu.
Kina nani? Kina Dogorema?
Wapi?
Kina nani sasa?
Wapi? Mimi yani list ni ndefu no. Kama je, unataka tu taja nitaje kibongo bongo, kinje au wasanii ambao sio hip hop au ni
Tajie tu watu kadhaa, yani nadhani kwa sababu ni Planet Bongo,
wapo wengi.
tubaki na hawa kwetu hapa hapa
Kwa bongo ya.
Mimi mpaka kesho mimi ni shabiki mkubwa, nasikiliza Mandojo Domokaya, namsikiliza Jide, namsikiliza brother kina Chila, kina Kiuchila, nasikiliza ngoma zao.
kwanza.
Kwa generation ya sasa hivi naweza nikakwambia labda namsikiliza Ben Pol.
Ben Pol.
Yeah,
Lakini Ben Pol sio generation ya sasa hivi.
Ben Pol ni generation yetu kwa sababu Ben Pol ametoka by M-Lab pia watu wanasahau.
Wa generation ya sasa hivi
Generation sasa hivi kwa mbali Mario, kwa mbali.
Mario.
Sasa Mario unamkubali afu mwana ujanja umsikilize ndani ya madudu wakati.
When it comes to
Nimesema namsikiliza. Kuna nyimbo na nyimbo ndugu yangu, sio kila wimbo ni mzuri, umeshaelewa?
Ah, okay. Ngoma gani ya Mario ambayo wewe unaipenda zaidi?
Inaitwaje ile ise? Ile nini
Bia tamu au?
sio biatamu ile nini sijui salio sijui nini maokoto. Inaitwa salio.
Salio eh?
Shukuru Mungu nimepata kisa salio.
Ile yani ni ngoma ambayo hata ikipigwa hapa isumbui kichwa changu.
Ni hii ambayo ameitoa kwenye albamu yake ya juzi.
Nadhani albamu yake ya juzi.
That means kama before hiyo ngoma haijatoka ulikuwa hamna unayemsikiliza kwa hiyo vizazi vya sasa hivi.
Wapo. Nani huyu ile pu
Jay Melody.
Jay Melody.
Je Melody, ngoma ya Billnass ile.
Nani ngoma ya Nenga by the way. Ngoma ni ya Nenga.
Lakini nimeisikiza kwa sababu yake yeye.
Ina maana tungemtoa Jay Melody pale pasingepatikana kitu cha kusikia.
Ingenipita sio si.
Sema kwenye list yako mkubwa sijawasikia watu wa hip hop. Watu wa hip hop unapenda kuwasikiliza?
Ndio maana nimesema hiyo kwa ngoma ambazo nje ya hip hop. Za kwenye hip hop mimi ndo yani da.
Sasa watu wa hip hop, hawa vijana sasa hivi wanaofanya hip hop nani anawasikiliza kama nyinyi ambao mmekuwepo muda mrefu sana na mmetengeneza nafasi kubwa sana si kuipenda hip hop, hamwasikilizi? Mfano watu kama kina Young Lunya, watu kama kina Billnass ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi tunakuwa tunawaona pale, kwa sababu mara ya mwisho Billnass ndo alishinda tuzo ya msanii bora wa hip hop mwaka jana, kachukua Young Lunya. Hawa ni wasanii ambao wana represent hip hop.
Na hizo.
Nyinyi ma brothers hamwasikilizi hawa watu ambao sisi tunaona kama sasa hivi ndo wamechukua kijiti kutoka kwenu.
Hebu subiri kwanza. Nieleweshe wana represent vipi?
Wana represent kwa sababu hata tuzo tunaona wanabeba wao.
Ilikuwa ni nyimbo gani?
Wimbo wa Maokoto alishinda wimbo bora wa hip hop.
Umeona sasa? Umeona napokuambia mambo ya tuzo zenu hizo.
Hao ndo tulionao, ndo tuliopewa tuzo sasa.
Ndio nakwambia mmeona mambo.
Ngoja kwanza.
Ngoma ni kali.
Tunabaki na tujivunie tulicho nacho.
Umenielewa? Lakini umeona changamoto ya tuzo zenu.
Kwani Roman wewe ni mtu wa media pia. Wakati unaicheza Maokoto, ulikuwa unasema ni wimbo wa hip hop ama wimbo wa ngoma gani? Ni aina
No, Maokoto hawezi kaa kwenye genre ya hip hop.
ulikuwa unasema nini?
Lakini ndio wimbo bora wa hip hop kwa mwaka husika na ulishinda tuzo ya msanii bora wa hip hop.
Ulikuwa unaitambulisha kama ngoma ya hip hop ama?
Tunarudi mwanzo kwamba kuna shida kwenye namna ya kucategorize hizi genres na kuzipa majina yake kama inavyotakiwa. Hata ukiangalia wimbo wa Bia Tamu ulikuwa ni wimbo bora Bongo Flava, lakini sio genre ya Bongo Flava ile. Ile ni piano.
Kwa pia pale kulikuwa kuna makosa pale.
Of course.
Kwani Bongo Flava ni muziki gani?
Labda tuanzie hapo sasa kwenye kufafanua kwamba mziki wa Bongo Flava tunazungumzia mziki gani. Kama tunazungumzia mziki wa Kitanzania, maana yake genre ya mapiano haipo kwenye Bongo Flava. Mimi tokea nakuwa nikisikiza Bongo Flava, kuna maadhi fulani ambayo unayasikia, unasikia R&B kidogo humo ndani.
Amini miujiza mchumba.
Ewa, unanielewa si? Unasikia elements za hip hop kidogo humo ndani. Kuna genres fulani kama tatu nne ambazo tulizibeba tukazicompile tukafanya kwamba huu ndo mziki wetu wa Bongo Flava.
Lakini muziki wa Bongo Flava inavyotamkika ni kwamba Bongo Flava ni muziki wowote ambao unahusisha lugha ya Kiswahili.
Haiwezi kaa kweli kaka. Haiwezi kaa kweli. Gospel ni Bongo Flava au ukisema mziki wa taarab
Ni muziki wa Injili.
Kwa sababu hata hip hop nayo hip hop ilikuwa ni Bongo Flava.
au mziki wa
Baadaye mlivyoona waneno kama wanavaa modo sana mkawapunguza.
Acha nikupe mfano rahisi. Mzee Zahiri Ali Zorro amefanya muziki miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Sasa alikuwa anatumia Kiswahili. Je, ile ni Bongo Flava?
au Bichuka au mzee Bichuka au mzee Ongala
Inasemekana lakini.
Lesi Wanyika.
au Les Wanyika.
Lesi Wanyika.
Hapo ndipo ambapo narudi pale pale kwenye pointi yangu mkubwa, kwa sababu
Na utasema hadi Samba Mapangala pia wa kule upande wa pili pia naye ni Bongo Flava kwa sababu anatumia Kiswahili.
Kumbuka pia Wakenya wanaimba kwa Kiswahili.
Ndio.
Wakenya wanaimba kwa Kiswahili.
Kumbuka Wakenya pia wanaimba Kiswahili.
Sasa mimi hapa ndipo ambapo nakujaga na pointi yangu ya kusema kwamba Katika vitu ambavyo vimewahi kufanyika kwenye huu muziki miaka yote yote hii ambayo tumekuwepo hadi sasa hivi, wakubwa bado hamjawahi kuja na suluhisho la kutuambia Bongo Flava ni muziki gani.
Acha nikupe mfano. Unajua kwamba neno lenyewe yani la Bongo Flava ilianza kutokana na kipindi cha redio ambacho kilikuwa kinapiga hip hop.
Si ndio? Kwa Bongo Flava ni hip hop.
Ilianzia hapo. Kwani Dully alianza anaimba?
Alikuwa
Na huyo ndo baba wa Bongo Flava, Dully Sykes.
na hadi leo bado anatembea mule mule.
Ndo baba wa Bongo Flava, lakini alianza anachana. Sijui umenielewa. Bongo Flava ilianzia huku. Ilipokuwa miaka inazidi kwenda, jinsi watu wakaanza kubadilisha. No, watu wakachukua title yetu wakaanza kuwapa watu wengine.
Na ni media yenyewe.
Mkajitoa.
Kwa hiyo tukabaki kwamba sisi tumebakia hip hop, basi tubaki hip hop.
Kwa kimsingi Bongo Flava ni hip hop. Kimsingi kabisa kiutaratibu Bongo
Ilianzia, ndio
Of
Flava ni hip hop.
ilipoanzia.
course ndio ilipoanzia huko.
Ndio ilipoanzia.
Muziki wa Tanzania huwa kizazi kipya.
Kwa sababu ukitaka kufuatilia vizuri, hata ukimuuliza nani Brother TID mwenyewe, alianza kwa nini? Alianza kuchana, wote walianzia hapo.
Kuchana wote.
Na ndio ilipoanza Bongo Flava.
Hadi wakina Jide, wakina Ray C.
Umeshaelewa?
Hata kwa nini msichukue title yenu muipambanie?
Sasa imeshaanza kuhusishwa na mambo ambayo hayatuhusu tena, acha wakae nayo.
Sasa muichukue, si yenu.
Hamtaki kuzingatia maokoto.
Acha wakae nayo tu.
Bana,
Kwa kimsingi kwenye hii miaka 10 yote kwenye game, tuzo za hip hop zikitokaga 90% au 100% huwa zinaenda ambako siko.
Si utaratibu ni mbovu.
Ambao nyinyi mna usofu vipi sasa uwe mzuri?
Kwanza.
Au mnaendelea kufurahia?
Kwa sababu cha kwanza kabisa kuhusu kutatua huo utaratibu ni kwanza kuwatambua waliouanzisha.
Yes.
Umeshaelewa? Tatizo lipo ulipo, yani lipo pale mwanzo wa huo utaratibu ulipoanza. Kwa wale walioanzisha utaratibu ndo waliharibu.
Lakini hizi tuzo mfano hizi tunazosema amechukua Billnass, kachukua Young Lunya, hawa ambao wamechukua mara kadhaa hapo wamejirudia sana, ndo nawataja kwa sababu ndo wameown sana hii tuzo ya msanii bora wa hip hop. Wamechukua kipindi ambacho kwenye uongozi, kwenye sekta ya sanaa pale tunaye FA ambaye yeye anaijua hip hop. Na kwenye tuzo pia wamehusika kwenye kuziandaa. Wanapewa hawa kwa maana yake wana deserve kupewa, ndio maana hata mamlaka husika zilizotengeneza hiyo category ziliwaona.
Ikiwa ndio maana nikasemaje, acha nikwambie hiki. Unajua ukiwa ni mtu wa kuiba, eventually si utaitwa mwizi.
Si ndio?
Kwa hiyo unapoitwa mwizi inabidi tu ndio iwe hivyo. Kwa hiyo ni kwamba tunapoamua kuchukua kitu ambacho unajua kabisa huyu hahusiki, lakini tunaamua kumweka hapa. Sio, umeelewa? Inamaanisha ametuchukulia wote hatuna akili. Sasa siku zote ukibishana na mjinga, mtu mwenye akili hawezi kutofautisha kati ya mjinga na mwenye akili. Kwa hiyo mwache ambaye amepewa apewe tu. Kwa sababu gani? Kama unasema ana deserve, ana deserve. Lakini huyo mwenyewe ambaye unaona ana deserve, ukimuuliza atakupa jibu tofauti, kwa sababu anaujua kweli.
Lakini mkikutana nao mbona muambii?
Nani?
Kwa sababu walikuja kina Mali hapa nao wakazungumza, alipofika Nenga wakaanza kucheza naye piano hapa.
Acha nikwambie, mimi sihitajiki kusema. Yani kwa sababu kama nilishawahi kuongea, hata wanapokutana na mimi yani hawahitaji kujiuliza, wanajua hivi ndivyo wane anavyofikiriaga. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo.
unoe
Hawawezi kuhangaika kunielewesha hicho kitu.
kwenye wimbo wa Roma unaitwa KKT, karibu kwenye karamu. Kuna punchline moja anasema wananidis na bado hunialika kwenye vilinge. Tukiangalia Bongo, tukizungumzia vilinge tunazungumzia tamaduni, tunamzungumzia watu, tunazungumzia familia yako.
Yeah.
Kwa nini mlikuwa mna, kwa sababu yeye kitu kingine ambacho kilikuwa ni hoja katika hiki, watu wengi walikuwa wanasema Roma ana rap taarifa ya habari, na wengi walikuwa wanatokea tamaduni ambao walikuwa wanasikika kwa tamaduni Lunduno na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi nikawa najiuliza kwa nini mlikuwa mnamdiss Roma na mkawa mnamuita Kilingeni njoo, kwa mujibu wa hii punchline.
Sasa hapo yani ukiangalia vizuri, nadhani hata yeye mwenyewe Roma akiona hii atajibu vizuri. Mimi sijawahi kumdiss Roma. Wala sijawahi kuwa na tatizo naye. Actually hata tunaongeaga sometimes. Yani mimi sijawahi kuwa na tatizo naye. Roma amewahi kupishana kauli na Nikki.
Mbishi. Na nikimbishi.
Kwa hiyo yeye kama ana tatizo na Nikki, ni bora angeurekebisha huo mstari, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na tatizo naye.
Kwa hiyo kwa watu wa Tamaduni Music kumwalika Roma Kilingeni ni sawa, kwa sababu wao hawana kama click haina tatizo, na ilikuwa ni watu wawili wamepishana kauli.
Kwa sababu mimi kuwa na tatizo na tuseme niwe na tatizo na Roman haimaanishi kwamba eti hiyo ni personal issue. Kwa hiyo hata Kilinge ilikuwa ni jukwaa huru.
Umeshaelewa? Kwa sababu hata hao kina Young Lunya wameperform Kilingeni.
Haina mwaliko.
Umenielewa?
Hadi kina Lunya wame.
Hadi kina Lunya, kina Chinbiz wametokea Kilingeni, kina Country Boy wametokea, huyu mwenyewe, yani Kilinge yani wasanii wengi.
Yaani Kilinge ilikuwa haina mwaliko. I think ilikuwa ni platform ambayo inamsupport kila msanii ambaye anaamini anaweza.
Ni platform tu huru kwa ajili ya kukutana wana hip hop na kuweza kuwasiliana na mashabiki wao. Kama mashabiki wanahitaji sijui albums, ma merchandise, manini. Kilinge ilikuwa ni kama soko. Sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anakatazwa kuja. Mbona Jide amekuja Kilingeni?
So punchline Roma irekebishe hii.
Inabidi arekebishe au afafanue ni nani hasa anayemuongelea.
Bana hivi sikumbuki ni kwenye wimbo au ilikuwa ni interview nilikutana nayo hiyo moja, ulisema kwamba Tanzania hatujawahi kuwa na wasanii maarufu. Wanajulikana julikana, superstars, wanajulikana julikana tu.
Superstars, superstars. Yeah. Yeah.
Kaka, hadi sasa hivi ukipiga hesabu kwenye game yetu hakuna masuperstar kweli, maana watu wamechangamka.
Kwa Bongo hawazidi wanne kwa sasa hivi. Kwa kipindi kile ilikuwa bado hawazidi wanne.
Sasa hivi masuperstar wazidi wanne.
Na hao wanne wenyewe ni ya wasiwasi. Sijui umeelewa. Kwa sababu tunapoongelea superstars, unajua watu wanashindwa kuielewa hii kauli. Unajua kuna star, lakini kuwa superstar ni kitu tofauti. Yaani hapo tunamuongelea, tuseme tuchukulie ni wasanii wangapi ambao ni masuperstar sasa hivi Tanzania ambao wamewahi kuuza physical copies? Kwamba wameweza kushawishi watu milioni 1 wakatoka nyumbani kwao wakaenda dukani kununua sasa.
Sasa hapo ungetutajia hao wanne wako ili tujue wamo.
Ndio maana nikasema kwa hawa wanne ni kwa sababu ya mfumo pia ulivyo sasa hivi. Juzi kulikuwa na debate moja walikuwa wanaongelea kwamba Drake amevunja record ya Michael Jackson. Watu wakawa wanasema tunaweza tukasema tu kwamba hiyo ni yani Drake apewe tu kama bwana tumekupa hiyo respect.
Tumeiona.
Lakini kuvunja record ya Michael Jackson ni kitu tofauti, kwa sababu Michael Jackson alikuwa anauza hivyo wakati hakuna social media.
Anauza copy physical.
Sijui umenielewa?
Sure.
Yaani kwamba watu milioni 300 au 400 duniani, mtu anatoka nyumbani kwake anaenda dukani anatoa hela yake mfukoni ananunua album. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ukiwaambia wasanii sasa hivi waanze kutengeneza physical copies, tutajua ukweli.
Na unahisi inaweza ikawa challenge kwa hao wanne. Kwanza ni kina nani ambao unahisi wewe ni ma superstars?
Well, basically ni timu ya Wasafi tu.
Yeah, kwa maana ya ni
Ni timu ya Wasafi tu.
Lakini
Hapo ni Diamond, ni
Diamond,
Wasafi
Rayvanny, naweza nikasema Zuchu.
Rayvanny, Zuchu na
Tukitoka hapo sasa tunaweza tukamweka hapo, tunamweka mtu mwingine ambaye labda ni Alikiba.
Alikiba
Alikiba.
Ndo
Kwa maana yake kwenye hip hop haina superstar nchi.
kwa sasa.
tunao legends kwa sasa hivi, superstar hip hop Tanzania hii nani?
Hata wewe kaka.
Kwa ile
Mimi ni influential figure. Sio superstar.
Sio star mimi.
kama kuuza kopi hivi physical ni moja kati ya sifa ya superstar, basi wewe na Nick ni masuperstar.
Kama tunazingatia huo utaratibu, inawezekana ikawa hivyo kama tunazingatia huo utaratibu.
Wewe na Nikki Mbishi masuperstar.
Lakini hata mimi mwenyewe siku hizi nimeacha kuuza physical.
Umemtaja Diamond, umemtaja Alikiba, umemtaja Zuchu,
Zuchu na Ali.
Rayvanny.
umemtaja Rayvanny.
Yeah.
Hawa ni wasanii wanne ambao ni masuperstar Tanzania. Niambie vitu gani umevizingatia kwa kujua kwamba hawa kwako ndo masuperstar Tanzania hii, hakuna zaidi yao ambao angalau wamevuka, wamefika kwenye huo ustar.
Record sales. Record sales. Nimesahau pia hapa kuna Harmonize pia.
Konde Boy.
Kwa watano.
Record sales zinaonekana. Sijui umenielewa. Yaani kama kuna wasanii wengine wengi ambao wanaweza wakawa na 44 45 million listeners kwa mwezi Spotify sijui wapi, hiyo that's different. Kama kuna wasanii wengine ambao wanaweza kufanya wimbo hapa Tanzania ukawa na impact mpaka wasanii wa nje ya Afrika wakataka kufanya nao collaboration, hiyo ni tofauti. So yeah, kwa viwango hivyo kwamba kwa global reach, kwa mass appeal ni hao.
Wana kitu ambao umesema wanadumbukia dumbukia, hawajakamilika bado. Wamebakiza kitu gani hao ili wakamilike kabisa?
Kusuasua.
Wamebakiza nini?
Wakianza kupiga world tour hiyo hapo, yani utakaponionyesha kwamba umeweza kujaza kiwanja cha mpira Urusi au Czechoslovakia hapo sasa.
Rayvanny alijaza Sudani. Rayvanny alijaza Sudani.
Sasa Sudani si hapo,
Ni nchi za nje lakini.
ni hapa Afrika.
Sisi tuna wadea waifanye Tanzania hapa.
Yani Sudani si hapo juu, yani pembeni ya Somalia hapo.
Mi na wadea wote hao mnaoita superstars hao.
Wafanye show wao peke yao hapa kwa Mkapa pale. Pale tuna watu 60,000 pale. Wajaze kama kile kiwanja kikubwa basi wafanye hata Zanzibar pale 20,000 na kitu.
Tumwanze nyinyi watu wa hip hop.
Si mnaongelea hao superstars.
Si hata kwenye hip hop na nyinyi mpo, na nyinyi mtutoe kimasomaso sisi watu wa hip hop.
Hawa ni public, wamesema hao ni public influencers.
Hatujajiita superstars.
Sisi ni influencers.
Nyinyi superstar mtaki.
Yaani sisi sasa wanini sasa?
Wala tuutaki kwanza. Wala tuutaki.
Wanini? Kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia masuperstar, umeshaelewa.
Uno.
Yaani ile ni sifa ya umaarufu. Umeshaelewa?
Sure.
Na sifa ya umaarufu kwa sababu ya sanaa unayoifanya. Mi sanaa yangu haihitaji sifa ya umaarufu. Sanaa yangu inahitaji tu sifa ya kuheshimika kwa sababu ni ujumbe.
Sure.
I make informative music. It's basically sharing information. Sasa unatakiwa utambue pia katika asilimia kubwa, nadhani katika kila mtu hapa ambaye tumewahi kwenda shule, sijui umenielewa, waliokuwa wanafaulu walikuwa ni wengi kuliko waliokuwa wanafeli.
Ndio. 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 Walikuwa wanafeli, walikuwa wengi kuliko walikuwa wanafaulu wachache.
Walikuwa wachache kuliko wanaofaulu. Sasa unadhani wale wana wote waliokuwa wanafeli wako wapi? Si ndio wako? Ndio maana unaona masuperstar yani, kwa sababu wale wana waliokuwa wanafeli wako pia uraiani.
Kwa masuperstar wengi vilaza.
Yaani sio kwamba hadi mlivyomaliza shule wale wana walipotea.
Kwa hiyo wale waliofaulu kwa sababu ofisini wameajiriwa.
Si ndio miziki yao, ndio miziki yao hii.
Kwa hiyo wale wenzetu
Kwa masupperstar wanadili na wale ambao walikuwa wanafeli wale. Ndio watu wao.
Yaani wale wamba fulani ambao kama yani unapokaa unasikiliza kitu ambacho hakieleweki alafu wewe unakielewa, wewe una kipaji cha pekee sana.
Kwa hiyo wanangu, kwa namna ambavyo wanaposikiliza hii muziki ambayo wewe unaona kama haiko sawa, tayari unawacategorize kwamba hawa vijana kuna namna wana connect na hii sanaa.
Oya.
Kwa sababu tulipokuwa shule sisi, yani Roma, nadhani hii, nadhani kwa wote ambao tunafuatilia hip hop sasa hivi tunajua. Tulipokuwa shule watu wote tulikuwa ambao tuko excited tukisikia Professor J kaachia ngoma. Sijui umenielewa?
Ndio.
Tuko excited.
Ndio.
Alafu kuna wana walikuwa excited Mr Nice akiachia ngoma.
Ndio.
Sasa kwa hiyo mwisho wa siku umeelewa kabisa upeo ulikuwa tofauti toka kipindi hicho.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa wewe unadhani yule mtu aliacha hiyo tabia?
Nakuelewa.
Yule mtu yuko uraiani leo hii.
Bana, turudi kwenye utaratibu kwa tusikize mikwaju kadhaa.
Napambana.
Ni mikwaju mitatu.
Sawa. Mikojo mitatu leo.
Tuisikize hii chap chap afu tuendelee na masomo. Naona muda wetu kidogo na tukimbia tutashindwa kusikiza ngoma sasa itakuwa balaa.
Yes, lakini kwa haraka haraka hii album ya Utaratibu imekuja kuset standard ambayo imekosekana kwa muda mrefu kwenye hip hop. Yaani haya mambo ambayo tunazungumza hapa, kukosa wasanii ambao wanatoa content, kuwa na mambo rappers wengi kwenye game, Utaratibu imekuja na utaratibu mpya ambao una maelekezo mengi sana ndani yake.
Sure.
Yaani ukianza kusikia kila herufi ina maana na kila herufi ni wimbo.
Ni wimbo.
Ala. Kwa mfano.
Yes.